Naam, mtazamaji wa Mawio TZ Online, ikiwa ni siku ya mwisho ya programu ya matibabu ya macho katika hospitali hii ya wilaya hapa Ruangwa, halmashauri ya Busokelo, iliyo chini ya wataalam ama madaktari wa macho kutoka mkoa wa Mbeya, na programu hii ikidhaminiwa na mbunge wa jimbo hili la Busokelo, Mheshimiwa Atupele Fredi Mwakibete, ndivyo imetamatika. Lakini mpaka siku hii ya leo programu hii inatamatika, ni jumla ya wagonjwa wapatao 803 wameweza kuhudumiwa katika programu hii, lakini wagonjwa 156 wakifanyiwa upasuaji, lakini miongoni mwao ni wagonjwa 21 wametoka nje ya halmashauri hii ya Busokelo. Tumezungumza na baadhi yao waliofanyiwa operation pamoja na ndugu zao, wanaeleza furaha yao mbele ya kamera kuhusiana na kile walichofanya.
Edu Kimango Benifodi, natokea Ruangwa.
Naam.
Tatizo langu lina miaka kama miwili.
Okay.
Yaani nilikuwa naona kwa mbali.
Okay.
Nilikuwa naona yani nikiona kama mtu naona kama yani mpaka sogea wewe jirani sana. Nimepewa maelekezo, wakati wamenifanyia maelekezo wamesema urudi uje kesho ufike saa 1.
Okay. Unajisikiaje mpaka sasa?
Najisikia vizuri.
Naam.
Yaani kwa huduma hii kwanza natangulia kwa mbunge. Nasema mbunge, yani Mungu amuongezee alipotoa. Yaani kwa huduma hii kuipata bure. Alafu nakuja kwa wanesi, manesi na washukuru sana madaktari. Nasema Mungu awabariki, awaongezee kwa huduma iliyopo. Maana yani huduma tuna hii huduma kuipata ilikuwa ni adimu sana. Lakini tumeipata huduma hii yani safi sana, yani bila tatizo lolote, bila gharama yoyote. Yani mbunge Mungu amuongezee, angemuongezea tena miaka mingine aendelee kudumu mbunge wetu.
Mimi nilimleta babangu, alikuja ana hali mbaya, lakini sasa najisikia vizuri, namshukuru Mungu.
Ume. Mhm.
Sema naongea, yani anaona vizuri, na kwa sababu tunaendelea na dawa, ninaamini kabisa kwamba atapona.
Mm.
Kwa sababu nini?
Mm.
Alikuwa haoni, alikuwa naona kwa umbali, yani kama kitu yani hakitambui, lakini saa hizi anajisikia kuona.
Mm. Okay.
Sasa hivi namshukuru Mungu kwamba kwa kuwa tumepata dawa tutaendelea kuwa vizuri, atapona, kwa sababu wamesema hii operation inakuwa na vidonda ndani lile jicho, lakini akiendelea na dawa atakuwa mzima, na ninaamini hivyo.
Mm.
Mimi nasema Mheshimiwa mbunge, Mungu ambariki kwa kutujali wananchi wake. Mungu aendelee kumbariki.
Amen.
Wetu Mwakibete tunakushukuru sana, Mungu akubariki, na pia tunapenda tena uwemo katika kipindi hiki tena cha miaka 5 hii hapa.
Mm. Mm. Mm.
Tulianza naye vizuri, tumaliza naye vizuri, na tena miaka 5 hii tena aendelee, maana tunampenda.
Ndio.
Nimemleta mama ila bado hajahudumiwa, yupo ndani.
Mama mama yako bado hajahudumiwa. Shida yake imeanza lini?
Shida yake na miaka 3 macho.
Okay. Lakini hapa wataalamu wamesemaje?
Wamesema wanahudumiwa kwa wameshapelekwa, yupo ndani.
Okay.
Kyala ntule itogwa mumpate endelele itolo nainga finja vihano kangi finja kumi fikwisa endelee tukajibona musiku ihuduma boeje ija kutusokesya usu kutupito bure bwetete ngasosi yako na 200 mwasika bagera.
Mm. Mm.
Tukukulupika ukumyake tukuti Kyala akutule baba kwendelelele. Kyala ntuli itolo use tukasyagile na simu, umwene juja pakutwipula lili nulu tulipwaga.
Mm.
Baba.
Naam.
Kwa kutiitu ilikuwa giza.
Kwale kutitu. Salezi kuketa kanuni.
Matuketa kapola ngakubona.
Mzee wangu ule ule.
Sawa.
Kuipeleka ule ule salesi.
Ngupilika nguketa.
Kuketa. Ndaga vije.